Hadithi ya kwanza, an Jabir radhiyallahu anhuma qal, anasema Jabir, tuliqat khalati, aliachwa mama yangu mdogo, mama yangu mdogo aliachwa. Fa aradat an tajudda nakhalaha, akataka huyu mama kwenda kuvuna au kufanyia ukarabati mitende yake. Sawa, alitaka bibi huyu antajudda nakhalaha, fazajaraha rajulun antakharuja, akazuiliwa na bwana mmoja, usitoke wewe uko katika eda. Tumefahamiana Au nimeruka? Wa an Jabirin radhiyallahu anhu, neno tajudda nakhalaha, jadda yajiddu min babi qatala, jadda bimaana qataa, alikusudia kwenda kuvuna. Tuliqat, aliachwa huyu bibi, mama mdogo wa bwana huyo eh? Fa aradati, akataka huyo mama antajudda nakhalaha, kwenda kukata au kuvuna mitende yake. Fazajaraha rajulun, mtu mmoja akamwambia usitoke. Fazajaraha rajulun antakharuja. Faatatin nabiyya sallama, akenda kwa bwana mtume mama kwenda kupata hukumu. Faqala bal juddi nakhlaki, nenda kakate mitende yako. Fa innaki asa, huenda antasaddaqi, huenda ukatoa sadaka, au tafali maarufa, au ukafanya mambo mema, nenda. Sasa hapa inazungumza mwanamke aliyeachwa eh? Akatoka kwenda kwa bwana mtume kupata fatwa zaidi. Lakini hata mwanamke aliyefiwa na mumewe, si ndo anakuwa sehemu kubwa asitoke na asijipure na kadhalika. Lakini huyu mwanamke hata kabla ya kufa mumewe alikuwa yeye karibu ndio anayehudumia nyumba. Inawezekana mume ana miaka miwili mitatu kitandani, huyu bibi alikuwa anakwenda zake kutafuta madagaa, anarudi na madagaa, anakuja kukaanga, alafu anakwenda zake hapo barabarani kuuza. Sasa kafiwa na mumewe, je, sheria inamruhusu kuvaa hizi nguo ambazo hazitakuwa zinaonyesha mapambo, aende akanunue madagaa yake akaange na akauze? Anaruhusiwa. Tumefahamiana? Huyo ambaye amefiliwa anaruhusiwa, ili mradi sio aanze hizo biashara baada ya huko kufiwa, bali huko nyuma maisha yake alikuwa anapika maandazi. Sawa eh? Sasa kama hakupika maandazi, maisha nani atachukua dhamana pale? Acha apike maandazi yake apeleke hapo maharibiko auze, ili apate kuendesha maisha yake. Sheria inamruhusu. Sawa. Naam. Wa an Furaiata binti Malik. Hadithi nyingi zimetokana na akina mama kwa sababu ndio wanaohusika na mlango. Anna zaujaha kharaja fi talabi a'budin lahu, mumewe alitoka siku moja kwenda kuwatafuta watumwa wake, wametoroka. Kwa hivyo yeye akatoka kuwafata hao watumwa wake eh? Walipokutana na huyo bwana wao kawafata huko maporini, fakataluhu, wakamuua bwana wao eh? Wakamuua. Faqalat, anasema fasaaltu rasulallahi, nikamuuliza bwana mtume, an arjaa ila ahli, mume wangu hapa ndio kashakufa, nirudi nyumbani nikakae eda kwetu? Fa inna zauji, nasema hivyo ya Rasulallah kwa sababu mume wangu lam yatruku li maskanan, huyu bwana hakuniachia nyumba mimi yamlikuhu, anayoimiliki yeye mwenyewe, wala nafakatan, Wala hakuacha chakula. Kwa hivyo kukaa hapa mimi nyumba ya kukaa sina, kukaa hapa mimi chakula sina. Umefahamu eh? Anakwenda kuuliza kwa nani? Kwa Bwana Mtume. Sisi jeneza linatoka mlango wa mbele, kizuka anatoka mlango wa nyuma. Sijui haya kawambia nani? Yaani tamaduni nyingine zinakinzana kabisa na dini yetu. Kawambia nani? Sisi tuliofiwa hatujasema bibi wewe hatutakuhudumia, nenda zako kwenu. Basi hata siku moja, siku mbili, siku tatu, alafu tukae. Hatujagombana hivyo sisi na wewe shemegi yetu, au hatujagombana sisi na wewe mkwe wetu. Kwa nini iwe hivi? Kama kwamba tumegombana baada ya kufa mtu huyu, ilikuwa wewe huyu ndio mumeo, huyu ndio mkweo, huyu ndio wifi yako, huyu ndio mamako. Haiwi hivyo Waislamu. Kwa hivyo kaenda kumuuliza Bwana Mtume kutokana na hali hiyo Faqala, Mtume akamwambia kwa hali hiyo, naam, nenda zako kwenu. Falamma kuntu fil hujurati, nilipokuwa niko chumbani bila shaka na kunja kunja Nadani, akanita tena Bwana Mtume. Faqala, akanambia umkuthi fi baitiki, kaa katika nyumba yako hii ambayo ulikuwa unakaa na mumeo, hata yablugha alkitabu ajala. Umeona Eda gani hiyo? Sisi tunamchomoa mtoto wa kike mlango wa nyuma. Nani katoa amri hii? Na sisi hapa Zanzibar ilikuwa watu wasome katika mambo haya kutoka kwetu. Aibu kwa sisi kama Wazanzibari, Mungu alivyotuneemesha Uislamu una dahari za miaka katika nchi hii, alafu kuja kutokea mambo kama hayo, akija akayaona mgeni wa Zanzibar anashangaa vipi? Ushafahamu? Mtume alimruhusu nenda, maadamu hakuna mtu wa kukushughulikia, nyumba hakuna, niko ndani nafunga funga. Mtume akanita tena akanambia, umkuthi fi baitiki, kaa nyumbani mwako humu, hata yablugha alkitabu ajala, mpaka eda imalize. Qalat, anasema faatadadtu fihi, nikakaa eda ndani ya nyumba hiyo arbaata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10. Qalat, anasema faqadha bi baada dhalika Uthman, si ndio? Akaja akahukumu kwangu mimi baada ya hapo Uthman. Akhrajahu Ahmad wal arba'atu wa sahahahu Tirmidhi wadhuhuli wa Ibn Hibban wal Hakim wa ghairuhu. Sasa unaweza ukajiuliza, Mtume alimwambia rudi nyumbani, wakati nyumbani nyumba siyo yake mwenye aliyekufa, chakula hamna. Ina maana kama kiongozi wa dini huyu ilichukua dhamana Baitul Mali ya kumpelekea huduma. Na sisi kama wanafamilia, ndugu yetu anapotangulia, kama hakuacha chochote, lazima tuweke miundombinu pale ya kuwa huyu mwanamke akamilishe eda yake pale, asiondoke mpaka eda imalize. Na mwanamke asitake kuondoka, siyo sheria. Sheria haimtaki ifanyike afanye hivyo, sawa? Hili neno qalat analisema huyo mama faqadha bihi, kwa hukumu hii ambayo Mtume alimzuia huyu mama katika nyumba, ndio alikuja akahukumu baada dhalika, baada ya hapo Uthman, wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Uthman, watu kama hivi, na yeye alikuwa anawazuia kupitia hadithi hii. Hadithi yetu ya mwisho kwa leo ni ya Mama Fatima binti Qais radhiyallahu anha qalat qultu ya Rasul Allah inna zawji talaqani thalatha, mume wangu mimi ameniacha talaka tatu. Wa akhafu, na kubaki mule ndani ya nyumba yake ninaogopa, an yaktahama alayya, usiku akanivamia.
Fahamu, kaniacha talaka tatu, na sababu ya kuja kwako sheria inanitaka labda nibaki mule ndani ya nyumba, lakini ninaogopea yule mwanamume, na yeye na mimi ndiyo tuko katika nyumba ile, anaweza akaja akafanya mabadiliko tabia nchi yule. Umefahamu eh? Wa akhafu an yaqtahima alayya. Fa amaraha, Mtume akamwamrisha huyu bibi, fatahawalat, akaondoka kutoka katika hiyo nyumba. Sawa. Ndio kuna kauli ya Mwenyezi Mungu inasema, walladhina yutawaffauna minkum wayadharuna azwaja wasiyatan liazwajihim, waweke wasia kuwaachia wake zao, mataan ila alhauli. Hukumu hii ilikuwa ndio ya mwanzo kabla haijafutwa, ghaira ikhrajin, bila ya kuwatoa katika majumba yao. Fa in kharajna, kama watatoka wenyewe, fala junaha alaikum fima faalna fi anfusihinna min ma'rufin. Ikawa hivyo, lakini ikaja kufutwa na aya inayosema walladhina yutawaffauna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala, haya tunayoyasoma kwa fadhila zako utuwafikishe tuweze kuishi nayo, utuwafikishe tuweze kuwafanyia kazi. Na sisi hapa ndio waume kwa sehemu kubwa, darasa hili akina mama hawako karibu nalo. Kwa hivyo huu ujumbe tuuchukue tuufikishe majumbani mwetu, kwamba katika suala la eda, mwanamke akiwa katika eda ya kufiwa anakuwa 1, 2, 3. Mwanamke akiwa katika eda ya kuachwa anatakiwa awe 1, 2, 3. Lakini mwanamke anamaliza eda ya kufiwa kama alikuwa mjamzito kwa kuzaa, anamaliza eda ya kuachwa kama alikuwa mjamzito vile vile kwa kuzaa. Tumefahamiana? Kwa hivyo tuwafahamishe ahali zetu ili na wao waishi katika utaratibu wa kuzijua sheria za dini yetu. Usione tabu akijua sheria huyu atanikamata mie mwenyewe. Ndio vizuri kukukamata, manake utakuwa unaogopa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, turehemu kwa rehema zako, tusamehe makosa yetu, waongoze ahali zetu na uwalee malezi yaliyo bora watoto wetu. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.